إنما الأعمال بالنيات.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika jumla ya makatazo na wasia ambao amewateremshia Waislamu katika Qur'an ni huu wasia mzito sana unaofungamana na kadhia kubwa miongoni mwa kadhaya za Waislamu katika maisha yao ya kidunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hii tukufu, enyi Waislamu, sisi Waislamu ndio tunaoambiwa katika aya hii, khitab ni yetu, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, enyi Waislamu, wala msile mali zenu baina yenu au kati yenu kwa batili, kwa njia isiyofaa. Watudlu biha ila alhukam, na wala msitumie mali hiyo katika jumla ya kula kwa batil, mkatumia hayo mali yenu ili kujikurubisha kwa viongozi wanaotoa hukumu. Litakulu fariqan min amwali an-nas bil ithmi, ili mnafanya hivyo ili mpate kula mali za wengine, sehemu ya mali ya wengine kwa madhambi. Wa antum ta'lamun, na mnafanya hivyo hali ya kuwa mnajua kwamba hivyo ni makosa. Hii ni tafsiri ya jumla, almaana al'am, inayofungamana na aya hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Somo la kwanza kubwa ambalo tunalisoma katika aya hii, kwanza kabisa ni tahrimu akli amwali an-nas bil batil. Hili ndio somo la kwanza kubwa sana linalotokamana na aya hii tukufu, tahrim akli amwali an-nas bil batil, kwa sababu hii la iliyokuja katika aya hii ni la ya makatazo. Wala taakulu, wala msile mali zenu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia kaful khitab, kaf ya kuzungumza na wale anaowaelezea maneno haya, kama ambaye kwamba hii mali ni zao ambazo wanakula, lakini maksudio yao ni kwamba mali yenu wenyewe kwa wenyewe, yani Muislamu kula mali ya Muislamu mwingine na Muislamu mwingine ale mali ya mwingine. Kwa hivyo ndio maana ikatumika kaful khitab lilmukhatabina aljam', waume na wake wote kwa pamoja wanakusudiwa katika aya hii tukufu. Sasa hii hukumu ya kwanza au hili somo la kwanza ni somo ambalo ndani yake limebeba misingi mikubwa sana katika maisha yetu, misingi inayofungamana na kadhia kubwa, kadhia ya mali. Na sisi tunafahamu kwamba kadhia ya mali ni miongoni mwa zile kadhia tatu za Uislamu kwa Muislamu. Bimaana kuna mambo matatu ambayo Muislamu yoyote ni lazima ayachunge mno juu ya Muislamu mwenziwe, na haya ni masala matatu ambayo yamekuja kuhifadhiwa na Uislamu, na haya ni masala au kadhia tatu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumhesabu Muislamu juu yake yaum al-qiyama. Kwa kila Muislamu mwingine, Muislamu anahifadhiwa mambo matatu pindi anapotamka shahada la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akishatamka kalimatu shahada akaingia katika Uislamu, basi mambo yake matatu yote yamehifadhiwa. La kwanza, ma huwa malu, mali yake yamehifadhiwa. Fala yu'khadh min malihi illa bihaq, mali yake haifai kuchukuliwa hata shilingi moja isipokuwa kwa haki. Thaniyan, yu'sam min damihi, kadhalika damu yake inahifadhiwa, mwili wake unahifadhiwa, damu yake inahifadhiwa. Tone moja lake la damu halifai kumwagwa Muislamu yule illa bihaqqin, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Thalithan, irdhuhu, heshima yake, cheo chake, jina lake, sum'a ya yule Muislamu kadhalika imehifadhiwa na Uislamu. Kwa hivyo hizi ni ngome tatu ambazo Muislamu wakati wowote lazima azichunge sana juu ya Muislamu mwenziwe. Lazima uchunge mali yake, lazima uchunge damu yake, na lazima uchunge heshima yake na jina lake na cheo chake. Kila Muislamu ana heshima yake, kila Muislamu ana jina lake Amehifadhiwa na Uislamu juu ya lile jina lake alilonalo linaitwa irdh, ambayo Muislamu mwingine yoyote hafai kuikeuka isipokuwa kwa haki ya Uislamu, isipokuwa kwamba Uislamu umekupa ruhusa, umepewa authority kwa nidhamu ya Uislamu na sheria ya Uislamu kwamba unafaa kuivunja heshima ya Muislamu huyu, na sababu yake ni 1 2 3, dalili yake 1 2 3. Bila ya hivyo unabeba masuhulia makubwa, unabeba dhamana kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na dhimma ya yule Muislamu uliyemzungumza, ya yule Muislamu uliyemvunjia heshima yake, kadhalika mali na kadhalika damu. Kwa hivyo aya hii inazungumzia moja katika hizi ngome tatu, nayo ni ngome ya mali. Kila Muislamu mali yake imehifadhiwa na Uislamu. Sasa ili kadhia hii ipate kuwa wazi, wanazuoni kawaida katika vitabu vya tafsir, katika aya kama hii wanaichambua kwa kutaja baadhi ya suwar, baadhi ya madhahir, baadhi ya mifano ya aklu amwali nasi bil batil, mifano ya kula mali ya Muislamu kwa batili iliyokusudiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tukufu. Nasi kadhalika kupitia kwa maneno ya wanazuoni wa tafsir tutataja katika jalsa hii kabla ya kwenda mbele baadhi ya suwar ya njia au namna au sampuli ya namna ambavyo mali ya Muislamu inaweza ikaliwa kwa batili, ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha kupitia kwa aya hii tukufu. Na ili maneno yetu yaende kwa nidhamu na mpangilio, kwa sababu ya kuchunga wakati, tunagawanya hizi suwar za akli amwali nasi bil batil katika vigawanyo kama vinne au vitano. Sehemu ya kwanza, kifungu cha kwanza ni aklu amwali nasi bil batil an tariqi taaddi wa dhulm, ni kula mali ya Muislamu kwa batili, kwa makosa, kupitia kwa njia ya taaddi, yani kukeuka mipaka na kadhalika njia ya dhulma. Chini ya kifungu hiki wanazuoni wanatutajia kwa mfano ndani yake vitu kama asarika, uwizi. Sura nyingine ni annahab, kunyakua. Sura nyingine ni alghasbu, kadhalika inakuja kwa maana ya kunyakua, lakini zaidi inakuwa ni kunyakua masala kama ardhi. Hii ni mifano mitatu, wala si haya peke yake ambayo inaingia chini ya at-taaddi wa dhulm. Kwa hivyo kifungu cha kwanza cha Muislamu kula mali ya Muislamu mwenziwe kwa batil ni kupitia kwa kifungu cha at-taaddi ala mali al-ghair, ala mali ghairi al-muslim, ala mali ghairihi bitaaddi wa dhulm wal udwan. Hapo ndani kuna wizi, hapo ndani kuna kunyakua, kuna ku grab kwa lugha ya Kiingereza ambayo inafahamika zaidi kama ardhi na mengineo na mengineo. Yote hiyo inaingia katika jumla ya taaddi bidhulmi wal udwan. Anayemuibia Muislamu mwenzake amemdhulumu kwa uadui. Anayemnyakulia ardhi ya Muislamu mwenzake amemkeukia mipaka kwa dhulma na uadui, hata ikiwa ni shubiri moja, futi moja, mita moja, kuzidi au kupungua, yote imeharamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hayo ni katika jumla ya madhambi makubwa. Na kumekuja hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam za kutisha, hasa katika masala ya kunyakuana ardhi. Hii ni aklu amwali nasi bil batil. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametumia hapa ta'bir balaghi, amesema wala taakulu, wala msile, lakini haimaanishi aya hii kwamba kilichokatazwa ni kula peke yake. Inma hadha jaa ala sabili taghlib, kwa sababu anayenyakua na anayedhulumu na anayefanya haya mambo yote ya kuchukua mali ya mwingine kwa batili, lengo lake kwanza kuu ni apate kula ile mali, ndilo lengo kuu. Lakini haimaanishi kwamba iliyokatazwa ni kula peke yake, bali kunufaika kwa sababu nyingine na njia nyingine yoyote. Walaysa almuharram huwa alaklu fahasb. Kwa hivyo Anaipitia kutumia mbinu kama hizi ambazo tumezitaja, sura kama hizi, qat'u tariq na mengineo na mengineo, yote inaingia ala sabili at-ta'addi wa ala mali al-ghair bi adh-dhulm wal-udwan, kukeuka mali ya Muislamu kutumia uadui na kutumia dhulma na kwa kumdhulumu na kumkosea. Hii ni sehemu ya kwanza. Na nina imani kwamba wengi wetu au sote takriban tulioko hapa, walilahi alhamd, na tunaosikiliza kwa jumla, tunajua uzito wa masala haya ambayo nimeyataja. Uovu wa uwizi uko wazi katika Uislamu. Ikiwa sheria za Allah subhanahu wa ta'ala zinatekelezwa katika ardhi, sehemu ambapo uwizi huo umepatikana na ule uwizi umefikia kipimo cha kutekelezwa hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkono wa yule aliyeiba hukatwa. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiiba unakatwa mkono. Hili liwe funzo kwa mwingine kwamba mali ya Muislamu inahifadhiwa. Jamaa moja fisadi zindiq aliyekeuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa fikra zake na akili, akawa yutumia akili katika kuitia aibu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukata mkono. Asema katika beti lake leo shairi, yadun bi khamsi mi'ina min asjadin wudiyat fama baluha tuqta'u fi rub'i dinari. Asema mkono wa Muislamu bi khamsi mi'ina min asjadin wudiyat, dia yake katika Uislamu, ukija ukikata mkono wa Muislamu mwenzio kwa dhulma, ukamjeruhi mkono wake ukaukata, dia yake ni khamsi mi'ina min asjadin dinari, 500 dinar. Asjad ni dhahab. Kwa hivyo ule mkono dia yake ni 500 dinar katika qisas fil juruh. Sasa asema ikiwa hii ndiyo sheria ya Uislamu kwamba ukimjeruhi Muislamu mwenzako, ukamjeruhi mkono ukamkata, katika ulikuwa unapambana naye mkakosana, ukachukua silaha ukamkata nayo mkono, unamlipa dia 500 dinar dia. Asema huyo mshairi, fama baluha tuqta'u fi rub'i dinari, mbona mkono huo huo sasa katika masala ya uwizi ati unakatwa kwa sababu ya rub'i dinar? Rubu dinar ndio nisab asariqa. Ukiiba ina nisab. Ukiiba kuanzia rubu dinar, dinar ya dhahabu, kuanzia rubu dinar unakatwa mkono. Chini ya rubu dinar kuna ta'zir, ukatwi mkono lakini unatiwa adabu. Chini ya rubu dinar nisab, kiwa umeiba unaangalia umeiba nini, thamani yake ni ngapi. Ikifika rubu dinar kwenda mbele, mkono unakatwa. Hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyo jamaa ati aitia aibu sheria hii ya Allah jalla jalalu kwamba hu mkono ambao dia yake ni 500 dinar, fama baluha tuqta'u fi rub'i dinari. Asema tanaqudun laysa lana illa sukuta lahu wa nastajiru bil bari min al-ari. Asema hii ni tanaqud, huu ni mgongano katika sheria, ni mambo yasiyoeleweka katika sheria. Laysa lana illa sukuta lahu, sisi hatuna isipokuwa kunyamaza peke yake. Wanastajiru bil ari wanastajiru bil bari min al-ari, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tukinge na aibu kama hizi. Zindiq, maneno ya ufisadi katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, jaribu kuitia ila na aibu sheria ya Allah azza wa jalla ya kukata mkono. Sheria ya dia ya 500 dinar ameikubali, lakini sheria ya kukata mkono fi rubi dinar raddahu, na akaiita kwamba hii ni tanaqud. Akajibiwa huyu jamaa na wanazuoni wa Kiislamu kwa beti la uzani ule ule na kafia ile ile, akaambiwa hunaka madhlumatun ghalat biqimatiha, kule ule mkono ulipokuwa umekatwa kwa jeraha ukatolewa dia ya 500 dinar, ulikuwa mkono ule umedhulumiwa, na pindi ule mkono ulipokuwa umedhulumiwa, ghalat biqimatiha, ukawa ni mkono ule ghali sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, thamani yake, maana ni madhluma. Wa hahuna, na hapa katika uwizi, dhalamat, Sasa huu mkono ule ule ambao kule ilikuwa dia yake ni 500 dinar, ulikuwa madhuluma, lakini ulipogeuka mkono ule ule ukawa ni mkono wa dhulma. Wa hahuna dhalamat fahanat ala albari, na pindi mkono ule ulipogeuka ukawa ni mkono dhalima, hanat ala albari, thamani yake, hadhi yake ukawa imepotea, imekufa kabisa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kawa ule mkono hauna thamani yote mbele Allah jalla jalalu. Ulipokuwa umedhulumiwa ulikuwa una thamani, ukawekewa dia ya hali ya juu sana, mkono wa Muislamu. Lakini mkono ule ule ulipodhulumu ukawa hauna thamani, ndio maana ikawekewa rubu'i dinar, la thamana laha, la qimata laha, hanat ala albari liannaha dhalima. Akanyamazishwa yule jamaa na zile porojo na ufisadi wake aliosema katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil ni kwamba hii ni sehemu ya kwanza ya sampuli ya namna au namna ambazo mali ya Muislamu inaliwa kwa batil, nacho ni kifungu cha ataaddi ala mali alghair bidhulmi waludwan. Kifungu cha pili ni almakasib almuharrama. Almakasib almuharrama ni katika jumla ya kula mali kwa batili, mali ya mwingine kwa batili, ni kupitia kwa maksabi ambayo ni muharram, kupitia kwa chumo ambalo ni la haram. Makasib muharrama ziko aina nyingi sana. Miongoni mwa makasib muharrama, nambari moja kabisa katika orodha ni arriba. Tunajua sote uzito wa maneno haya. Leo tutazungumza masala ya riba peke yake, muhadhara darasa moja haitoshi. Aya zimekuja nyingi za Qur'ani kukemea vikali sana masala ya riba, na wale ambao hawataki kuachana na mambo ya riba, Allah azza wa jalla anawapa makemeo makubwa makali sana katika Qur'ani, hayajakuja mfano wake kwenye Qur'ani makemeo kama hayo. Wanaambiwa wale wanaoendelea kula riba bila ya kuogopa, fadhanu biharbin min Allahi wa rasuli, kama hamkataziki kutotaka kuacha riba, basi mtangaze vita na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Nani anaweza kusimama vita na Allah jalla jalalu na mtume wake? Subhanallah, makemeo makali sana ya hali anayekula riba fi dunya wal akhirah. Na akhira, adhabu ya kula riba inaanza kuanzia kufufuliwa kaburini. Ukitoka kaburini, alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytan min ايش? Min almas. Wanatoka kaburini wampagawa kama wale waliopagawa na masi ya shaytan. Inaanza hapo adhabu yake, na huko mbele adhabun alim inamgoja akilu riba, pamoja na wale wanaoshirikiana katika masala ya riba, yule anayeandika, yule anayeshuhudia, yule anayerekodi, wote hawa fi dhambi sawa, kama ilivyothubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ni maksab ya kwanza muharram ya riba, na Waislamu bado wanajivurumiza katika milango kama hiyo. Wengine wanatafuta tawili, wengine wasema bado mimi naona sijafungukiwa, njia ndio hii peke yake, baadaye nitatubia. Na shetani huja na mawazo kama haya, akamwambia Muislamu, wewe tumia kwa sasa, watu wote wala watumia njia hiyo, utatubia baadaye. Mlango wa tauba mpana mkubwa, na wewe hufi sasa, wewe hufi sasa, bado una miaka kadhaa, wewe chukua, baadaye utatubia. Wallahu ghafurun rahim, inna Allaha tawwabun rahim. Akuletea aya kama hizi na maneno kama haya. Hata ukachukua ile mali ya riba, ndiyo ile mali ya riba ukaitumia, ndio likawa chomo lako lile likakusaidia wewe, ukakuza mali, ukafungua biashara, ukafungua kadha. Aslu hadha almal ma huwa min haram, wama nabata min haram fahuwa muharram. Kinachotokamana na haram ni haram, la yatawalladu min almuharram illa almuharram. Uwezi ukachukua mali ambayo asili yake ni haram, kisha ile mali ikazaa mali ambayo ni halali. Kaifa hadha? La yumkin. Kwa hivyo hata ukachukua mali ya haram ya riba, ukasema mimi nitafungua biashara ya halali, alafu nitoke kwenye ile riba, ni ufunge ule mlango wa riba. Hujafunga mlango wa riba. Asli ya ile biashara asli yake ni mali ya riba ambayo ni muharram. Biashara yako asli yake ni haram. Huna pa kukimbia, wala mtu asikuchezee akili akakwambia sasa ile mali itakuwa ishakuwa halali. Min ain asbaha halalan wa aslu hadha almal muharram?
Katika stage gani ile mali iligeuka kutoka kwenye haramu ikawa halali? Stage gani? Haijageuka. Huwa baqin fi hurmatihi wa anta tastamiru fi alharam, imebaki katika uharamu na wewe unaendelea na haram, li'annahu mutawallidun an muharram, sababu mali ile imezaliwa na mali ya haram. Masala mazito ikhwani, masala mazito, lakini watu wanafanya biashara zao kama kawaida bila ya kujali wengine, waliyadhu billah. Na shaitan sawala lahum wa zayyana lahum a'malahum, na shaitan huja akawapambia maneno na akawapa hadi, akawapa, akawatengezea maneno. Ndio kazi ya shaitan, kama alivyomfanyia baba yetu Adam alayhi salam fil janna, akaja akampambia ala adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, je, sikupe mti ambao waitwa shajaratul khuld, mti wa milele, ukila mti huo wewe ushakaa neema za milele utapata. Wa mulkin la yabla, na je sikujulisha juu ya ufalme ambao haumaliziki. Haya maneno ya shaitan Iblis amwambia Adam alayhi salam ili amdanganye ale katika ule mti aliokatazwa. Akala alayhi salam, fanasiya, akasahau, akaghafilika ile amri Allah subhanahu, makatazo aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad ahidna ila adama min qablu madha hasal fanasiya walam najid lahu azma. Allah azza wa jalla kamsamehe. Kwa hivyo mbinu ile ile shaitani aitumia leo katika kuwadanganya na kuwahadaa wanadamu. Twende mbele. Kadhalika min almakasib almuharrama arishwa. Rishwa tunafahamu sote kwa lugha ya Kiarabu, na ndio hiyo hiyo lugha ya Kiswahili, kwa lugha ya Kiingereza na majina mengi, ina maelezo, ina matamshi mbalimbali. Watu wameipa majina tofauti tofauti, lakini mwishowe inarudi katika rishwa. Warishwa huwa almaksab almuharram alladhi yutawassal bihi ila gharad muayyan, ni maksabi ya haram ambayo inatumika katika kupata lengo fulani. Muharram bikitabillahi azza wa jalla wa sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam, na mtume akawaweka wanaokula rishwa na anayepokea na anayetembea na rishwa, baina ya anayechukua na anayepokea, katikati yao asai, wote hawa mal'unin. La'ana Allahu ar-rashi wal murtashi, hadith hasan. Min al-makasib al-muharrama ma hurima bisababi madha? Bisababi dharar alladhi fihi. Kadhalika katika maksab ambayo ni muharram ni yale na kitu kilichoharamishwa kwa sababu ndani yake kina madhara, pia ni maksab muharram. Sigara maksabuhu muharram, miraa maksabuhu muharram, maksab yake ni haram. Kila kitu ambacho kinamdhuru mwanadamu ukauza, maksab yake unaokula ni haram, na hiyo ni jumla ya aklu amwali nasi bil batil. Kila kitu kinachomdhuru mwanadamu, shisha, sigara, mirungi, mongoka, nini, zote hizo zina madhara. Wala mtu asikuchezea akili akakudanganya eti hazina madhara. Yakdhib alaik, anakudanganya wazi kabisa, wazi wazi, kwa sababu ad-dirasat التي أقيمت على هذه المواد المخدرات كلها متفقة على نتيجة واحدة. Yale ule utafiti na ule uchunguzi uliofanywa juu ya haya tuliyoyataja yote inakubaliana katika masala mamoja, bi annaha mudhirra bibadali al-insan. Hakuna mtu aliyekuja akasema hivi vitu vinamsaidia mtu, havikusaidii kwa chochote. Wewe unadhani kwamba vina manufaa, vina manufaa yote. Pata mtu akwambia ile unajua miraa inakufanya uwe alert. Alert ufanye kitu gani? Mao sahihi. Kadhalika sigara na mengineo na mengineo na mengineo. Tena ajabu, katika pakti ya sigara imeandikwa kwa herufi nyekundu, herufi rangi nyekundu kubwa pale kwenye kiboksi kile cha sigara, herufi kubwa kabisa. Sigara inaandikwa vipi? Usiogope, sio haimaanishi kwamba wewe wavuta. Yauzwa madukani. Yasemaje? Smoking kills, kwa herufi kubwa kabisa. Na wewe wavuta. Haya.
Basi ndiye inaitwaje, inaandikwaje kwenye boksi pale? Hujawahi kusoma? Aiwa. Herufi lakini kubwa kabisa. Vipi huioni? Kubwa kabisa herufi na. Haya, ndugu yetu hapa asema inaandikwa smoking kills. Uvutaji wa sigara unaua. Unaua kabisa. Wallahi ya ikhwan, pafu moja au mbili peke yake ya sigara. Ukaja ukaangalia ile pafu lako kwa daktari, wewe mwenyewe utastaajabu. Utasema hili si pafu langu. Ule mvuto moja, mbili, tatu peke yake. Ushaharibu kabisa ile nidhamu yote nzima ya hewa inayopita katika mapafu ya mwanadamu. Haya ni madhara ambayo mwanadamu hujiletea yeye mwenyewe. Sasa alladhi yabi', alladhi yatakassab min hadha albay' fa hadha aklu amwali an-nas bil batil. Anayeuza biashara kama hizi anakula mali ya watu kwa batil na kila kitu ambacho kinadhuru. Kadhalika ma kana iwadan an madha, ma kana iwadan an darar, hii tumetaja. Nyingine katika makasib muharrama, ma kana iwadan an kitman alhaq. Kadhalika katika maksab ambayo ni muharram ni kitu ambacho kinakuwa ni pato la kuficha haki. Makana iwadan an kitman alhaq, ikiwa kuna pato linapatikana kwa sababu ya kuficha haki isionekane, isidhihiri ile haki, hadha maksab muharram, maksab muharram kwa namna yoyote ile. Na katika jumla ya kuficha haki Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwenye Qur'an ni kuficha haki kwa wanazuoni, wanazuoni waliopewa ilmu ya vitabu, wanafahamu yaliyomo kwenye kitabu, wanafahamu haki, wanajua sawa na isiyokuwa sawa, wanajua halali na isiyokuwa halali. Thumma yaktumuna alhaq, hadha kitmanu alhaq. Maksab inayotokamana na kitmanu alhaq ma hukmuhu? Muharram. Innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu min alkitab wa yashtaruna bihi thamanan qalilan ulaik ma yaakuluna fi butunihim illa ish? Illa an-nar. Hao waliopewa elimu wakaficha ile elimu ya haki kwa sababu ya maksab. Aogopa kwamba labda akisema ile haki maksab yake haipati, mshahara wake haupati, utakatwa, utaambiwa huna tena kazi. Au kama kuna mali ambayo haitaraji kwamba yamfikia, inabidi asiseme kwa sababu ile mali ipate kuendelea, kama walivyokuwa wakifanya ulama ul-yahud wa ahbaru an-nasara wal-qisisin. Allah subhanahu wa ta'ala alitaja habari hizi kwenye Qur'an, Sura At-Tauba, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum baina ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la ya'kuluna amwala an-nasi bil batil wa yasudduna an sabilillah. Wengi katika ahbar na ruhban, ahbar ulama al-yahud ni wanazuoni wa Kiyahudi wanaitwa ahbar, waruhban hum ubadu nasara, wale wanaofanya ibada kwa wingi miongoni mwa nasara. Hawa ni watu ambao walikuwa wanajua haki na ukweli, walikuwa wakificha kwa sababu ya ile lile pato na zile zawadi ambazo walikuwa wakiletewa. Sasa wanaogopa kwamba lau watasema haki, yale ambayo walikuwa wanayapokea hawatopata tena, kama ilivyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wengi wao wakaficha habari za Mtume alayhi salatu wasallam, almadhkura fi at-Taurati wal Injil, zimetajwa katika habari zake fi Taura, zimetajwa katika Injili na wao wanajua, lakini wakaficha. Limadha? Sababu wanapokea mali, wanapokea. Wakianza kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani tena atawapelekea? Watu watamfuata Mtume alayhi salatu wasallam. Allah akawakemea, akafichua siri zao hizi, na hii ni katika jumla ya aklu amwali an-nas bil batil ma kana iwadan an kitman al-haq. Kadhalika katika jumla ya aklu amwali an-nas bil batil, chini ya kifungu cha al-makasib al-muharrama ni al-hadaya al-muharrama, zawadi za haram. Vipi zawadi za haram? Zawadi za haram ambazo zinatoka kwa sura ya kama ya rishwa ambayo tumetaja. Moja wapo au mfano mzuri wa al-hadiyatul muharrama, al-hadaya al-muharrama hiya hadiyatul ghulul, ni hadia ambayo inaitwa ghulul. Ma huwa al-ghulul? Ghulul hiya hadaya al-ummal.
Ghulul ni zawadi za wanaofanya kazi za umma. Mtu ambaye ameajiriwa kufanya kazi ya umma katika idara ya umma, umeandikwa wewe una watumikie umma, alafu huku unapokea mali, unapokea kitu ambacho kinaitwa zawadi. Mtu akuletea zawadi, wewe ukaichukua ili umfanyie kazi yake. Jamaa ataka kitu fulani, ataka saini, jamaa ataka umpitishie mambo yake, umsaidie katika jambo lake, haya lete kitu fulani, kwa kuomba, kwa kutoa sharti, au hata kama umefunga mdomo umenyamaza ukaletewa, maadamu umepokea ile hadia ni muharrama. Kuna hadia zingine hata ukasema kwamba mimi sikuomba lakini nileta mwenyewe, kuipokea ni haram. Moja ni hadiyatul ummal, zawadi inayoletwa kwa mfanyikazi wa umma, cheo chochote kile kitakachokuwa, uwe ni mkubwa uwe ni mdogo, hata yule wa chini kabisa, ukapokea zawadi, ile zawadi uliyopokea ni haram, iwe nyingi iwe kidogo. Hadaya al-ummal. Kadhalika katika hadia ambayo ni muharrama tulitaja katika darsa ya jana ya hadithi, alhadiya ala madha? Ala shafa'a. Mtu amekujia umfanyie shafa'a hasana, ila aliyotaja Allah azza wa jalla, man yashfa' shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha, na ile aliyosisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishfa'u tujaru. Wewe ukaenda ukafanya shafa'a hukuomba zawadi, jamaa akakuletea zawadi, la takbalha lana hadhi hadiya muharrama. Hadiya muharrama ni katika jumla ya zawadi zilizoharamishwa. Zote hizi ni orodha, ni mifano peke yake, wala sio hii tu tunahitaji kwa haraka haraka kama mifano ili tuelezee kila kifungu ndani yake kuna mambo sampuli gani. Kwa hivyo hii ni sehemu ya pili, almakasib almuharrama, ma kana iwadan an darar, ma kana iwadan an kitman alhaq, ma kana iwadan an muharram. Kadhalik kitu ambacho kina unapokea thamani yake kwa mkabala wa jambo ambalo ni haram, asli yake yenyewe ni haram. Ametaja Mtume alayhi salatu wasalam mifano yake. Mfano wake anasema mahrul baghi. Albaghi hiya zania, ni mahari ya mwanamke mzinifu. Mwanamke mzinifu hana mahari. Hii ni balagha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mali yake anayopewa, anayefaidika nayo kwa namna yote ni mali ya haram. Mwanamke mzinifu mali yake anayopewa, anayopokea, anayoipata, anayoichuma kupitia kwa uzinifu wake anaofanya, fa huwa malun muharram. Akileta mali ile nyumbani mwanamke mzinifu, haram hadha almal, لأنه من مكسب محرم، عوض عن محرم. Kadhalik katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hulwanul kahin. Hulwanul kahin ni pato la mchawi, pato la mganga, yule anayetumia maramli, uchawi, uganga, mambo mazinga ombwe na mambo kama haya. Pato lake analolipata lote la haram, kwa sampuli yoyote ile ambayo ameitisha, huwa maksab muharram. Kadhalika inaingia katika jumla ya makasib muharrama, ni jumla ya aklu amwali an-nas bil batil, zote hizo makana iwadan an muharram. Anayeuza kitu cha haram kadhalika, kitu cha haram mithil madha, mithil al-aflam al-muharrama, anayeuza video za haram, anayeuza picha za haram, anayeuza nyimbo za haramu, anayeuza vitu vya haram, zote hizi makasib muharrama. Na mali inayochuma hapa ni aklu amwali an-nas bil batil. Hii ni katika jumla ya kula mali ya watu kwa batil. Umekula mali ya mtu kwa batil, na yule aliyetoa pia naye kadhalika amenunua batil, na yeye anapata madhambi, na wewe umekula mali yake kwa batil kadhalika. Sehemu ya tatu, kifungo cha tatu cha mifano au katika jumla ya mali ambayo au sura ya mali ambayo ni muharrama katika akli ya mali nasi bil batil ni khiyanatul amanat. Khiyanatul amanat ni pale mtu ambapo ameaminiwa katika usimamizi wa jambo fulani. Umepewa wewe ni msimamizi, wewe ni mdhamini wa jambo fulani, wewe ndiye in charge wa kitu fulani, wewe ndiye trustee, wewe ndiye kadhaa, wewe ndiye kadhaa. Ile mali ukenda yote wewe ukaitumia sivyo kwa vile ambavyo ulivyoagiziwa. Ndani yake hapa kuna mambo makubwa. Mfano wa kwanza kabisa unaojidhihirisha katika sehemu kifungu hiki ni aklu amwali liyatama, ni kula mali ya mayatima.
Kula mali ya mayatima ni khianatul amana. Maana yule wasi au yule wali ambaye amekabidhiwa amana ya kusimamia mali ya yatima, yeye ni amin, yeye amepewa dhamana ya kusimamia ile mali ya yule yatima hadi afikie bulugh. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu an-nikah, mpaka wafike katika umri wa bulugh. Nikah huna bimaana al-bulugh. Fa in anastum minhum rushdan, mkishaona kwamba yule yatima sasa amekuwa na akili na fahamu, aweza kupeleka mwenyewe mambo yake, fadfa'u ilaihim amwalahum, wapeni wenyewe mali zao. Wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru, wala msile kwa pupa, msile kwa israf. Wakati yule yatima bado ni mdogo, ukaanza kuipapia ile mali, unaila unaila, an yakbaru, kuogopea kwamba yule yatima sija akaja akawa mkubwa kwa haraka, mali yake bado iko, wewe ukawa waila kwa israf, muharram. Hii aklu amwali nasi bil batil. Ndio maana baada hapo kwa aya moja au mbili Allah subhanahu wa ta'ala atuambia innal ladhina yaakuluna amwala al-yatama dhulman, wanaokula mali ya mayatima kwa dhulma, inma yaakuluna fi butunihim ish nara, unatia moto katika tumbo. Shilingi moja ya yatima ukaila dhulman, umetia moto katika tumbo lako. Allah ameita moto, umetia katika tumbo lako kwa namna yoyote ile ambayo umekula ile chakula, kile chakula cha yatima au ile mali ya yatima. Mfano wa pili, sura ya pili katika kifungu hiki cha khiyanatul amanat ni ataaddi ala amwali al-awqaf. Kadhalika katika amanat ni mali za waqf. Kuna waqf aina mbalimbali za Waislamu, kuna misikiti, kuna taasisi, kuna mambo mengi za awqaf, kuna ardhi za waqf, kuna nyumba za waqf. Kuna watu ambao wanakeuka mipaka ya mali ya waqf, wanakula mali kama hizi kwa batil, ambayo ni mali imekusudiwa manufaa yake kwa Waislamu. Wale walioiweka, yule aliyeweka ile wakfu, lengo lake na dhamira yake ilikuwa kwamba ile wakfu iwafikie Waislamu manufaa yake. Hii ni ardhi ya wakfu inufaishe Waislamu, hii nyumba ya wakfu inufaishe msikiti fulani, hii ni ardhi ya wakfu inufaishe madrasa fulani, hiki ni taasisi ya wakfu, pato lake liwafikie Waislamu walioelezewa na yule waqif, yule aliyetoa ile wakfu. Baadaye unakuja kukuta jamaa kule mbele anabadilisha kila kitu, makaratasi yamebadilisha, ardhi ya wakfu imekuwa ndio jina lake, nyumba za wakfu hazionekani ziko wapi, zipo zinaonekana, lakini manufaa yake iko wapi kwa Waislamu? Hamna. Amwalu nas tukal bil batil, mali ya watu inaliwa kwa batil. Na yule anayefanya vile anadhani kwamba hakuna wa kumfanyia hisabu hapa duniani. Mara nyingi mwanadamu hughafilika, amebeba amana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu mwanadamu huyu aliyebeba amana, innahu kana dhaluman jahulan, ni dhalimu wa nafsi yake mno, sigha mubalagha, jahula tena ni mjinga sana. Ni mjinga kwamba adhani kwamba aweza kuwachezea watu, aweza kuwadanganya watu na kuwahadaa na kuwaviringa watu wasione haki iko wapi. Lakini aina tafir min hisabi Allah azza wa jalla yawm ad-din yawm al-jazai wal hisab. Haya utakwenda wapi na zile wakfu zote ambazo umezipora? Aina tadhhab, zitaletwa zile wakfu zote. Haya, hizi wakfu za Waislamu wewe ulizifanyia nini? Watu wamezila, huyu akachukua kipande chake, huyu akachukua hivi, huyu akachukua vile, kagawanywa. Hakuna Muislamu hata mmoja anayefaidika na ile mali, mpaka wasiokuwa Waislamu wakaja wakafaidika na wakfu za Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wakajenga mpaka makanisa katika awqaf almuslimin, wakajengwa makanisa ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ya kusema kwamba Allah thalithu thalatha, ni watatu wa watatu. Shirk billahi azza wa jalla inafanywa katika ardhi ya waqf lilmuslimin. Mambo mazito. Kadhalik katika khiyanati alamanat ni ataaddi ala amwali zaka wa amwali sadaqat.
Kutia mkono katika mali ya Waislamu ya zaka na sadaqat. Kuna watu wamepewa amana, wamepewa udhamini wa kufikisha mali ya watu, hii peleka sadaka kwa fulani, hii peleka zaka kwa mtu fulani, hii peleka amana kwa mtu fulani. Ima isifike kabisa au itafika robo au nusu au kipande. Kipande chingine hakionekani kinakwenda wapi. Hadha naw' min al-akl, aklu amwali an-nas bil batil, na hii ni khiana lil amanat. Maana yule aliyekukabidhi ile amana alikuwa amekuamini kwamba utaifikisha kwa fulani, utaifikisha kwa fulani, utaifikisha kwa fulani. Sasa wewe watu ukatumia advantage kwamba yule fulani ulioambiwa umpelekee hajui ameambiwa atapokea ngapi. Hajui ile bahasha ilikuwa imfungwa, hajui atapokea. Wewe ukafungua bahasha ukatoa ukatoa ukazigawanya, kwenda ukampelekea nusu. Mwezi ujao au mwaka ujao usimpelekea hata shilingi moja. Limadha? Kwa sababu shetani anakupeleka step by step. Step ya kwanza atakwambia hebu kata kipande, usipeleke zote. Awe na wewe vipi, usiwe mjinga bwana. Usiwe mjinga, utapelekaje zote bwana? Kata kipande. Na wewe piga pande lako. Watu wote wanapata wanapiga vipande bwana. Shetani akwambia maneno haya. Shetani ana wahi wake kama alivyotaja Allah Azza wa Jalla fi al-Qur'an al-Karim. Shetani ana wahi wake, anakupelekea wahi, yani maneno ya waswasa, maneno ya ushawishi katika nafsi ya mwanadamu. Sasa nakupeleka step by step, step ya pili ni hivi, step ya pili, step ya tatu, step ya mwisho hakuna kutekeleza amana hata shilingi moja. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akatuambia katika sura An-Nur, ya ayyuhalladhina amanu la tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Shetani anakupeleka step by step. Kadhalik katika jumla ya aklu amwali nasi bil batil, tukimaliza sehemu hii ambayo tumeitaja, lakini tutaje tena sura moja hii iko katika sura ya khiyanatul amanat, alimtina min daf'i ad-dayn. Na hii haya ni maradhi ambayo baadhi ya Waislamu wanayo, kukataa kulipa deni. Mtu amekukopesha, umekwenda ukaeleza shida zako kwa mtu fulani, ukamwambia ya fulani nisaidie, ya fulani hebu niangalie na mimi unipe msaada. Jamaa akakusaidia ihsanan minhu, tabarruan minhu, yeye ajua kwamba atakusaidia kwa mali ambayo hana faida ndani yake. Yahtasibu al-ajra inda Allah, ajua kwamba mimi nikitoa deni hapa, hii ni sadaqa mimi natoa, nitalipa na Allah subhanahu wa ta'ala ajiri yake, ile mali akakupa wewe. Ukakataa kulipa, imefika wakati wa kulipa, vipi bwana? Basi baadaye. Uwezo unao wa kulipa? Hamna. Kila mwaka ukifika kuna, kila mwaka ukifita, kila mwaka ukipita hakuna kitu. Tamtani an daf'i dayn, wa hadha dayn amana, amana ala raqabatik, dhima umeibeba, lakini ukakataa kuilipa dhima ya watu. Miaka ingia miaka toka, jamaa kukimbiza mpaka mwisho ikawa sasa wamfungia simu, ukamblock sasa, sikupata kwenye simu, ukabadilisha namba. Mbona badilisha namba bana? Kumbe una madeni unachukua. Haya jamaa wanisumbua sumbua, hawakusumbui watu, wataka haki zao, hakuna anayekusumbua wewe, wawakwepa. Ukimwona yule pale waja huyo, wakimbia tazama. Yule jamaa yule namuona, mbona mkimbia? Yule ataniomba, akuombi wewe, ndio mkimbia, umbeba haki yake. Katika jumla ya akli amwali nasi bil batil, kifungu cha 4, aklu amwali nasi bil batil an tariqi lahwi al muharram wal muharramat, kupitia kwa lahu muharram, kupitia kwa lahu, tunasemaje Kiswahili, upuzi, kupitia kwa michezo ya haram, mambo ya haram. Namba moja katika orodha ya kifungu hiki ni alqimar wal maisir. Qimar, kamari, na maisir mfano wa kamari, ni michezo watu hucheza, lakini ni michezo ambayo ndani yake kuna pato la haram. Aklu amwali nas, wewe wacheza, si kwamba ni pato lako, ni kazi wafanya. Hii si kazi, huu ni mchezo, wewe wacheza. Leo tumeletewa katika masimu kuna michezo inaitwa Sport Pesa na mifano yake mingi kama hiyo. Vijana wengi wameingia katika mitihani kama hiyo. Kuna mechi inachezwa ya timu mbili, sasa kila mmoja anabahatisha nani atatia goli, nani atakayeshinda. Unatoa pesa ya kamari, ni kamari ile, maisir muharram. Jamaa anarusha pesa, Leo kupata. Shetani hajakwambia usife nguvu wala usikate tamaa, utapata. Wewe endelea tu kutoa. Unatoa, unatoa, unatoa. Sasa ili uingie katika mtego wa shetani, siku moja unaweza kuona kwa hivyo zimekuja pesa shilingi 20,000, shilingi 50,000, ukafurahi kabisa. Zikishaingia shilingi 20,000 na 50,000 ndipo utoki tena. Maana ndio mtego ambao shetani alikuwa amekuwekea uingie. Sasa ukishazipata zile pesa, kumbe ala hii kazi hii mchezo, kumbe una pesa kweli eh? Aklu amwali an-nas bil batil, hiyo ni mali ya batil umekula. Kadhalika kila aina ya lahu ambayo ni muharram inaingia hapa. Anayepokea pesa za alghina wal aghani almuharrama, nyimbo za haram, anayezitayarisha, anayezisambaza, anayeziuza, anayezieneza, anayezifanyia marketing, na huko anapokea pesa. Kullu hadha lahun muharram, yote hii ni lahu ambayo ni muharram. Pesa zinazoingia hapa ni malu almal, aklu amwali nasi bil batil, hii ni mali imeliwa kwa batil aliyoharamisha Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kadhalika alatu lahu, ala za lahu na miziki, ala kama hizo ambazo ni za haram zinatumiwa katika michezo na katika kutumbuizwa kwa njia ya haram. Kul hadha muharram. Na mali yote ambayo inapatikana kwa sura kama hii au kwa namna kama hizi, lahu muharram wal munkarat. Katika jumla ya al-makasib al-muharrama au katika akl amwali nasi bil batil, ambayo ndio anwani ya aya hii tuliyosoma ya Allah subhanahu wa ta'ala ya makatazo katika aya 188 ya suratul Baqara. Kifungu chingine tukiendelea kabla hatujahitimisha maneno haya ni jahdu alhuquq. Jahdu alhuquq ni kifungu cha kula mali ya mtu kwa batil kwa njia ya kukataa haki. Miongoni mwa njia za kukataa haki mfano wake ni kama vile alimtina au jahdu, sio imtina, jahdu ada alwada'i, ni kule mtu kukataa kuregesha wadia. Amepewa amana ya wadia, akaambiwa hii ni wadia, hii ni amana au deposit, kama vile Quraysh walivyokuwa wakimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam mali zao. Ile mali walikuwa Quraysh wakimletea Mtume alayhi salam fi al-ahd al-Makki, hata kabla hajawa mtume, lakini walikuwa wanajua sifa kubwa ya Mtume alayhi salam. Sifa ya kwanza kubwa ni asidq, ukweli, kabla an yakuna nabiyan wa rasulan. Sifa nyingine ya pili kubwa ya mtume aliyojulikana nayo Makka ni sifatul amana, kana aminan. Walikuwa wakimtrust kwa mali zao. Wale mushrikina wenyewe wale walikuwa wakimletea mali zao wakimwambia Muhammad alayhi salatu wasalam, tuwekee hii, tuwekee hii, tuwekee hii, tuwekee hii, wakiweka mali zao. Sasa hufika wakati saa nyingine mwanadamu akachezewa na shetani, wadia ambayo amepewa, amana ambayo amepewa, akaikanusha, akakanusha ile wadia. Na mfano wa kosa kama hili la kula amwalu nas bil batil ulio unaoingiana pamoja na kifungu hiki ni iddiau haqi ghairihi bil batil, kadhalika kudai haki ambayo sio yako. Na hii ni mojawapo wa tafsiri ya aya hii tulionayo, wala taakulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam. Miongoni mwa tafsiri za ulama wa tafsiri katika aya hii ni kule mtu kudai kwamba kitu fulani ni chake ili hali si chake, na ukajipeleka mpaka mahakama kwenda kupeleka ushahidi wa urongo kwamba ardhi ni yako, nyumba ni yako, kitu fulani ni chako, ili hali wewe mwenyewe wajua kwamba si yako, ni dhulma unafanya. Ndio maana Allah anamaliza aya kusema wa antum ta'lamun, ili hali mnajua, si kwamba unghafilika, umeghafilika kwamba umedai ardhi au nyumba ni yako ili hali si yako kwa kughafilika. Unajua kwamba kitu fulani sio chako, ukadai kwamba ni chako, ukajipeleka mpaka mahakama kudai kitu ambacho sio chako, na ukatoa na pesa sasa Ukawapa hakimu akutetee katika ile haki yako. Ndio maana Allah anasema watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali an-nas bil batil, ili mpate kula za mali za wengine kwa batil. Na kadhalika kukanusha, mtu amekupa amana akwambia vipi sasa ile amana yangu? Amana gani? Amana gani? Wewe nipa amana? Sikumbuki kabisa. Wewe usahau. Sasa unamfanya yule bwana mwenyewe aanze kutatizika, amesahau kweli. Na maana wazungumza na confidence kabisa. Tena wamtolea macho namna hii. Wewe unipa amana mimi? Mimi unipa amana? Lini unipa? Wewe namna gani bwana? Ndani ya roho yako na nafsi unajua umepokea, wa antum ta'lamun, na mnajua kwamba una amana ya watu umebeba. Alafu unamfanya yule jamaa kama ambaye ampagao, ana wazimu. Wewe kuna kitu watumia siku hizi au nini ili ukwepe amana ya mtu? Kanusha kabisa. Jahtul huquq. Utakanusha duniani, mbele Allah subhanahu wa ta'ala utafanyaje? Tena una confidence kwa sababu na hii katika kadhalika wanazuoni wa tafsir wametaja maana hii katika hii aya, bali baadhi yao wamesema hii ndio sura hasa iliyokuja ya hii aya. Kisha kuna nyingine, hizi sura zingine zote ambazo tumezitaja zinafuata. Ni kwamba mtu anakanusha haki alionayo. Watudlu biha ila alhukam, kisha ukipelekwa kwa mahakama wewe hata huna wasiwasi, umwambie yule jamaa mwate akashtaki, ana evidence gani? Sasa wewe umeegemea kwamba huna ushahidi, hakuna ushahidi kwamba umepokea amana, na ni kweli hakuna ushahidi, na unajua kiuhakika kwamba huyu jamaa akaenda kotini, akaenda kwa hakimu, akaenda katika mahakama, maadamu hana ushahidi yoyote, hiyo kesi inakuwa dismiss, tupilia mbali, hana ushahidi wowote. Uko ushahidi wowote kwamba umehakishana? Hamna. Kuna document yoyote, kuna stakabadhi yoyote? Hamna. Sasa unaleta kesi gani bwana mahakama? Kuna kesi. Umeegemea hivyo, umesahau kwamba kuna mahakama ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ahkamu alhakim, alaysa Allahu bi ahkam alhakimin. Ndio hakimu wa uhakika, ndiye hakimu wa haki Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye hakimu wa kupambanua haki na batil. Hakimu mwanadamu hawezi kufikia daraja hiyo kat. Tutakuja kutaja moja katika mafundisho ya aya hii katika masala ya pili yanayofuata. Kifungu chingine cha aklu amwali nas bil batil, nafikiri kifungu cha mwisho kitakuwa labda cha 4 au cha 5, cha 6, ni an aklu amwali nasi bil batil an tariqi al-hiyal. An tariqi al-hiyal ni kula mali ya watu kwa batili kutumia hila. Hila. Mali umechukua, lakini yule ambaye umechukua mali yake hata hana habari kwamba mali imekwenda. Kutumia ujanja na hila fulani, njia fulani za udanganyifu, kila aina kuna njia mbalimbali za udanganyifu leo watu wanatumia ili kula mali ya wengine kwa batil. Njia moja kubwa kabisa inaingia katika kifungu hiki ni bitazwir, forgery. Forgery tunajua majina yanabadilishwa, saini inabadilishwa, document inabadilishwa pahala fulani inaonekana kama ya kweli, kumbe sio ya kweli, ni kopi ambayo ni ya udanganyifu, forgery, tazwir, ili mtu achukue mali ya mwingine kwa batil. Kadhalika kuna atalaub bil mustanadat, kuchezea mustanadat, documents zinachezewa hivi, zinachezewa vile, documents za ardhi zinachezewa, watu wanatumia ujanja ujanja fulani. Mtu ni broker wa ardhi, broker wa nyumba, broker wa kazi fulani, anatumia ujanja ili kula mali ya watu kwa batil, wakati anajua kiuhakika kwamba hapa hakuna mali. Kama yule bwana mmoja rafiki yangu mmoja akaja akaniambia ameuziwa ardhi, yeye atoka Nairobi, akavuka funga safari kutoka Nairobi akaja mpaka hapa, yuko tayari, ashaleta pesa zake, ashatuma deposit, akaletewa karatasi zake, akaambiwa haya document ndio hizi, ardhi ndio hii, plot namba kadha kadha, kila kitu. Sasa ana hamu kuja kuona plot yake, kafunga safari.
Akaja akifika hapa, yule mwenyewe hayuko, yule aliyemuuzia, yule broker ashapotea. Akatuma mtu, basi kuna jamaa mmoja atakuleta, atakupeleka kule kwenye ile ardhi, pesa chakula. Jamaa akamchukua, afwan, akamsubiri, asema anamsubiri yule kijana wake, yule mtu aliyewakilishwa hakuja. Ikabidi yule jamaa atumie mbinu zake mwenyewe. Si kuna plot number pale, akatumia idara fulani, idara za ardhi zinazohusika, kauliza uliza, kauliza uliza, akapata mtu pale anayehusika, akamwambia twende, mimi nitakupeleka hii plot number, nitakufikisha hapa, mimi ninayo map. Akamlipa ajira yake, akampeleka kwenye ile plot. Yule bwana ananiambia akifika kwenye ile plot namna hii, akiangalia ni makaburi. Makaburi, makaburi kabisa, ameuziwa. Amwambia wewe una hakika hii? Ambaye hii ndio plot hii hapa. Ndio hii hapa. Hiyal. Watu wametumia ujanja wa hali ya juu sana. Na huko amemsifia, amwambia ardhi ambayo inaitwaje ile sea view. Utaona bahari na meli zinapita na nini, kumbe ni makaburi. Umeuziwa kabisa. Chezewa kabisa. Bil hiyal. Watu wanatumia hila za ujanja. Aona kwamba aweza kumchezea mwanadamu. Duniani umemchezea mwanadamu hakufahamu. Ukamchezea, ukala mali yake kwa batil, ukapotea, ukaenda zako. Aina tafirru min Allah azza wa jalla? Al-Malik ad-Dayyan. Liman al-mulku al-yawm? Lillahi al-wahid al-Qahhar. Huyu ambaye ni mfalme al-wahid mmoja pekee, al-Qahhar mwenye kutenza watu nguvu. Utakimbia wapi? Utakimbia uende wapi? Na huyu umemfanyia ujanja, huyu kamfanyia ujanja, yule ukamchezea, huyu ukamdanganya hivi, ukamdanganya hivi, ukatumia kila aina za conman, ukamdanganya danganya watu kala pesa zao kwa jina la ubroka. Hakuna kitu chochote wauza. Udanganyifu mkubwa sana. Kadhalika mali inayouzwa ukaichezea ile mali, ukaibadilisha ionekane kwamba ni mali aina fulani, kumbe si mali aina fulani. Una gari lako ambalo waliuza ukasema da, hii gari kulingana na hizi kilomita zilizokwenda karibu 120,000, nikiliuza kwa hii bei sitopata bei. Ukachukua, kuna vitu vinafanywa vinapunguza zile mileage, punguza ukapunguza ukapunguza, ikarudi mpaka 25,000. Gari ukalipaka rangi, uliona ile gari alikutembea kabisa, alikuwa linkato hapa hivi. Mimi silitumii kabisa, mimi napanda tuktuk, alitembei ile gari. Ndio maana ala udanganyifu, hila ili upate kupata pesa kubwa. Takula mala nas bil batil muharram, ikhwani. Naam. Ndugu zetu hapa walikuwa wanauliza maswali, mmoja wao anauliza, je, yule kadhalika ambaye anaifanya kazi ya kinyozi, ananyoa watu, nyoa watu ndevu, ananyoa watu chinja, kinyozi, je, hiyo kadhalika aklu amwali nas bil batil? La shaka ikhwan, tunajua hukumu yake ya haya mambo ambayo nimeyataja. Idhan huwa dakhil kadhalika fi akli amwali nas bil batil, dakhil. Kazi ya kumrembesha mtu kwa namna ambayo ameikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yajuz. Na zaidi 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 ya hivyo ni kwa upande wa wanawake wanaofanya kazi za salon. Kuna wanawake ambao wanachonga nyusi za wanawake wenzao, kuna wanawake wanaowavalisha wanawake wenzao mawigi, kuna wanawake wanaofanya kila aina ya munkarat na muharramat. Hadha aklu amwali nas biish bil batil. Na hawa wamelaniwa ala lisani nabii sallallahu alaihi wasallam, la'ana Allah alwasila walmustawsila. Anayeunganisha nyele amelaaniwa mwanamke, na mwanamke anayeomba nyele zake ziunganishwe kwenye saluni pia amelaaniwa, na anayepokea zile pesa ni pesa za haram. Aklu amwali nasi bil batil, hiyo ni mali ya batil imeliwa. Anayetoa anapata madhambi na anayepokea aliyepata madhambi, wote wawili. Ayu zina, mapambo ya aina yote ambayo yanafanywa ambayo ni muharrama, ma yajuz. Mtu aweza kukwambia lakini alqawl arrajih fi alqazah ni kwamba ni makruh, ayan kana alhukm, ayan kanat alkaraha, Sawa kana karahat tanzih au karahat tahrim, fa kaifa yartakibu almuslim almakruh? Vipi muislamu yuko tayari kufanya ma huwa makruh wa yaktasib mimma huwa asluhu makruh? Kaifa yaktasib almuslim katika jambo ambalo ni makruh? Hii ni ala aqalli alahwal, ala aqalli alahwal. Naam. Kadhalika ndugu yetu mmoja hapa ameuliza hii aya ya au haya masala ambayo tumetaja kwenye Qur'an, Allah azza wa jalla ametangaza vita liakili riba, fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih. Asema je, imethubutu kwamba yule anayekula riba ataambiwa yawm al-qiyama khudh silahak, chukua silaha yako tupambane? Allah azza wa jalla atamwambia hivyo yawm al-qiyama? Aljawab na'am, jaa fi ba'd al-athar ani salaf, imekuja katika baadhi ya athari salaf kwamba miongoni mwa vita ni hiyo, hayo maneno kwamba Allah azza wa jalla atamwambia hivyo, kama jaa an Ibn Abbas wa ghairi radiyallahu anhum. Dhakaru fi tafsiri hadhihi al-aya, katika tafsiri aya hii wametaja kwamba akilu riba yawm al-qiyama ataambiwa beba silaha yako, wewe ulikuwa uko tayari kupambana vita na Allah subhanahu wa ta'ala, wapi silaha yako? Chukua silaha. Hakuna silaha, hakuna silaha. Wa hadhihi mubalagha wa taghlidh fi at-tahrim. Hii ni taghlidh kubwa katika tahrim ya haya mambo ambayo ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ala qawli jumhuri al-mufassirin ni kwamba hivi vita vilivyokusudiwa hapa zaidi, kwanza hapa duniani ni vita vya Imam al-Muslimin, akijua kwamba Waislamu wanakula riba ayanan, wanakula riba, wanafanya biashara za riba, fa innahu yuqatiluhum, anatangaza na wao vita mpaka waachane na ile riba ambayo yartakibunahu au yataamaluna bihi. Tukiwa katika mada hii tunamalizia somo la pili ambalo tunalifaidi katika aya hii, hukumu ya pili wanataja wanazuoni wa tafsiri katika aya hii ambayo ndio tunahitimisha nayo maneno yetu, nayo ni kwamba hukmu al-hakim la yuhillu haraman wala yuharrimu halalan. Hukumu ya hakimu duniani, wanazuoni wanataja maneno haya kwa ijma. Hukumu, judgment ya hakimu duniani haihalalishi kilicho haramu wala haiharamishi kilicho halali. Maana ya maneno haya ni kama hivi nilivyotaja kwamba katika jumla ya tafsiri ya aya hii ni kwamba mtu anataka kula mali ya mwenziwe kwa batili, halafu anajipeleka mpaka mahakama au amepelekwa mahakama. Akipelekwa mahakama, yeye ndiye anaonekana kwamba mwenye evidence au hakuna evidence, kama nilivyotaja katika ile masala ya alwadai kwamba amepewa deposit, amepewa amana, amepewa mali, kaambiwa kaa na mali hii. Mwenyewe amekuja baadaye ataka mali yake, wasema kwamba hujanipa chochote. Sasa ukijua kwamba hakuna evidence, ukapelekwa kotini, jaji akatoa hukumu akikufavor kwamba hukumu imetoka, wewe ndiye umeshinda kesi, dismiss, sababu hakuna evidence kwamba umepokea. Na jaji atatoa hukumu kulingana na mali, adalail, kulingana na qara'in, kulingana na zile adilla ambazo ziko pale mbele yake, evidence. Kwa hivyo hakuna ushahidi kwamba umepewa amana, hamna kesi. Kwa hivyo wewe ndio umeshinda. Lakini umeshinda wapi? Umeshinda duniani. Suala liko hapa, je, ile haki ya Muislamu kwa uhakika, maadamu hakimu jaji ametoa hukumu kwamba hakuna kesi, je, maana yake ni kwamba ile hukumu ya Muislamu imepotea haki yake? Aljawab la. Kwa hivyo ile hukumu ya jaji haijakuhalalishia wewe ile mali ulioichukua kwa dhulma, hata kama hukumu yake imesema kwamba hakuna mali umechukua. Haihalalishi haram wala haiharamishi halal, hukumu ya jaji. Hili ndilo somo lingine kubwa linatokamana na aya hii. Ndio maana Allah atuambia watudlu biha ila alhukam litakulu amwala an-nas, litakulu fariqan min amwali an-nas bil ithm wa antum ta'lamun. Mnakula mali ya watu kwa madhambi na huku mnajua. Kwa hivyo jaji akakutolea hukumu, wewe wakati ukijua kwamba ile hukumu hustahiki, sio yako, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, regesha hukumu haki ya watu. Wala ile hukumu ya jaji isikudanganye kwamba ndio ushapata haki au ile haki ishakuwa yako, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haki iko pale pale.
Na masala haya si katika mali peke yake, hata katika masala mengine yoyote ya ndoa na talaka na urathi. Watu wakipelekana kwa jaji, kwa kadhi katika masala ya urithi, wewe ukaonesha evidence kwamba pale kwamba ule urathi ni wako, wewe ndio wastahili. Jaji akaangalia kulingana na ile evidence kweli ni yako, akakutolea hukumu. Lakini unajua katika nafsi yako, wa antum ta'lamun, kwamba haki sio yako. Kumbuka kwamba mbele ya Allah jalla jalalu haki iko pale pale, haijaondoka kwenda kokote. Kwa hivyo kama bado uko hai, regesha haki za watu. Ndio njia ya tauba hiyo. Wala usidhani kwamba utatubia na haki bado unayo, umeificha, alafu watubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamwambia ya Rabbi tub alayya. Tub alayya baada ya kuregesha huquq an-nas, rudda al-madhalim, addi huquq an-nas, alafu rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba. Ya ayyuhalladhina amanu fi surati an-nisa, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Regesha haki za watu kwanza, thumma tub ila Allah azza wa jalla. Bila hivyo la tauba hatta tarudda al-madhalim, hatta tuaddiya huquq an-nas. Hili ndio somo muhimu hapa. Kwa hivyo jaji, hakimu, kadhi akatoa hukumu, iwe ni katika talaka, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika mirathi, yoyote itakayokuwa, yeye anatoa kulingana na ujuzi wake na elimu yake na ule ushahidi ulioko mbele yake peke yake. Huwa bashar, bashar, lakini haki wanaijua wale waliokwenda pale wenyewe, wanajua, kila mmoja anajua mimi ndio mwenye haki. Kwa hivyo ikiwa unajifanya wewe bado ni jasiri, umuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Umefika wakati wa kurudi kwa Allah jalla jalalu. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Hata jaji akasema kwamba huyu si mkeo tena, lakini ni kutokamana na ushahidi wa au maneno ya urongo yaliyopelekwa pale kwamba kulingana na kadha, kulingana na kadha, wewe sasa huyu si mkeo tena, lakini ni maneno ambayo si ya haki, yule bado ni mkeo mbele ya Allah jalla jalalu. Au akatoa hukumu kwamba ni mkeo ilhali si mkeo, kwa mbele ya haki, mbele ya Allah jalla jalalu hiya laysat zawjatuk, si mkeo, lakini mbele ya watu wamekutolea hukumu jaji kwamba ni mke wako. Hadha qada'u alqadhi, hadha hukmu alhakim fi dunya, lakin inda Allah azza wa jalla yabqa alhukmu ala haqiqatihi, hukmu inabaki katika uhakika wake vile vile. Jaji akakutolea hukumu kwamba huyu ni mkeo, ili hali wewe wajua kwamba si mkeo. Kwa hivyo yule anakuwa ni mzinifu, unazini na yule mwanamke, unazini naye. Wala huwezi kujiegemeza kwa hukumu ya kadhi kwamba kadhi lakini ashasema huyu ni mke wangu, lakini wewe wajua kwamba si mkeo. Wewe ndio unajua hukumu, si kadhi. Wewe unajua ukweli umeuficha. Na hukumu ya kadhi kama qulna la yuhillu haraman wala yuharrimu halalan. As'alu Allah azza wa jalla al-karim an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.